Mambo ni vipi? Jina langu ni Swahib Hassan Jiriwa. Hii ni Jiriwas Tech TV, lakini pia kumbuka kuungana nami kupitia YouTube kupitia peji zangu mbili, Swahib Hassan Jiriwa mie ambaye nina peji ya Jiriwas TV na Jiriwas Tech TV. Unaweza kupata hot and trend ambazo zinakuwa zina hot kila siku hapa zinadondoka, naamini ni kwa kila siku ama ni siku kama tatu kwa wiki. Sasa nipende kukaribisha tena kwa maswali niliyoyapokea kwa watu mbalimbali, bila kumsahau mbwana kutoka kule Ifakara na wengine wengine wengi ambao wamenifuatilia pia kupitia Instagram na mitandao mingine kuniuliza maswali namna ya kuweza kuzisoma ama kuzisikiliza calls ambazo umezihack kutoka kwa mtu huyo uliomtarajia. Kuweza kusikia live kama unataka kusikia wameongea nini, wamechati nini, kama ni video call wamefanya vitu gani, utatakiwa kuwa na smartphone na unayemhack awe na smartphone. Wewe unayemhack unaweza ukawa na smartphone ama laptop, lakini namna ya kuunganisha sasa, utatakiwa uishike simu yake yule unayemhack japo kwa mara moja. Ukishaichukua simu yake, kuna application utatakiwa ui-download kwenye simu yake huyo unayetaka kujua mawasiliano. Hii application ni simple sana. Cha kwanza utaenda katika internet ya simu yako kama hivi. Mimi nitatumia file la Chrome. Katika kuingia kwenye internet nitatumia Chrome. Katika Chrome tutasubiri Chrome ifungue. Halafu hapa katika Chrome uta Google application inaitwa Record 24. Record 24. Halafu utakliki hii ya juu kabisa ya mwanzo hapa, Record 24, utaisubiri ifungue. Okay. Hii ndio Recording 24. Sasa hii hapa mobile recorder, kwamba utaipata kama hivi. Sasa namna ya kufanya, unatakiwa udownload application. Una click hapa, unakuja hapa kwa sehemu ya download, uta download, inakuambia download, utapiga okay. Hii inaanza kurekodi, no, inaanza kudownload ambayo inaitwa Connection Manager. Tayari tutaikliki kwa ajili ya kufanya install, tutapiga install, utaiacha install. Lakini kitu kingine cha kukumbuka ni kwamba make sure unakuwa na email au Gmail account, yani account ya Google ya kuweza kufanya accessing katika simu yako ili uweze kupata taarifa zote unazozitaka kuzisikia kutoka kwa mtu huyo, zitatumwa kupitia mtandao katika account yako ya Google. Utasubiri install mpaka imalize. Okay, sasa ukisha install sisi tuna open, tuingie kwenye account moja kwa moja. Hapa itakuwa ni vigezo na masharti kwamba itarekodi message yasema this app will automatic backup your calls and SMS recording audio environment tracks and location in install online. Itakuwa inazirekodi taarifa zako zote unazozifanya, halafu inazi install online katika mtandao wako wewe, sawa eh? Yaani ina rekodi zote, halafu mwishoni inakuja kuzisave katika hiyo email. Sasa wewe unachokifanya unaingiza email ambayo ni yako wewe. Tuta agree kwanza. Halafu hapa atakwambia create an account. Enter your email address, will send access on your account here. Sasa unaandika email ambayo utataka ipokee taarifa hizo. Mimi ni Swahib Hassan Jiriwa, ambayo email yangu na email naitumia jiriwastv jiriwastv@gmail.com. Hiyo hapo ndo email yangu. Napiga next, alafu then napiga done. Send file over wifi. No, hapa hatupigi over wifi kwa sababu utakapo andika wifi, utakapoingiza wifi ni bomba sana kama utakuwepo unatumia wifi mara kwa mara, lakini kwamba atakapoiwasha tu data, si lazima iwe wifi. Akiwasha data au kitu chochote kwenye simu yake hajui na haionyeshi, itatuma. Sasa ukishaingiza hizi taarifa, kuna namna ya kuweza kuificha hii account asione katika simu yake kabisa. Tukitoka sasa hivi tukija kwenye application, kwenye wallpaper yangu hapa kwenye application tunaiona ile application ambayo inaitwa File Manager. Hii hapa Connection Manager, hii hapa, hii hapa Connection Manager. Na mimi unaiona hii imekaa aina ya Android, imekaa na mfumo wa Android. So tunaingia katika Connection Manager. Ukitaka kuihide asione kwenye simu yake ni simple sana. Kwanza hapo umewekewa accessing code ambayo utapiga nyota 1 2 3 4 5 6 leli kuweza kuona application. Tutapiga hide icon, utaiclick hivi hide icon, basi ndio utakuwa unaikosa hii icon hapa katika screen. Baada ya muda kadhaa inatoka. Naamini unaona sasa application hatuko nayo tena hapa, huwezi ukaiona. Sasa atatumia simu awezavyo, atafanya awezacho, lakini huku taarifa zinarekodiwa na application hii na kukuwezesha wewe kuituma kwenda kwenye email yako. Sasa ukitaka kuingia kwenye application, labda ufute account ile uingize email nyingine, utakuja katika upande wa kupiga simu. Ukishafika katika upande wa kupiga simu hapa, utachotakiwa kufanya utapiga nyota 1 2 3 4 5 6 reli, alafu utapiga okay. Itaenda kabisa direct kule kule kwenye application, na ukitaka kutoka tena application uitoe na click hide icon. Sasa cha kufanya ili uweze kupata zile taarifa, utatembelea email yako, email ambayo ndio hii, washatumia message hapa kupitia email yako ulioingiza hivi. Mtandao ni shida kidogo. Hapa wamesha kutumia kwamba utakuwa unazipokea simu zako na kila kitu kupitia hapa, kwamba tayari umeunganishwa rasmi kupitia simu hii na upo tayari kuzipokea taarifa zao. Okay. Sasa cha kufanya kama una laptop utaenda katika upande wa Google, kule tuliko search application, utaandika recording 24 alafu uta click login. Login utaingiza nani password zako, lakini kwa simu ya kawaida tukapitia Gmail account, utaingia katika mfumo wa Gmail, ikisha record ikituma unakuta katika Gmail account zile taarifa kama ni calls ni nini unaweza ukazipata. Basi kwa muda huu niishie hapa, lakini video inayofuata na kuonyesha 1 to Z namna ya kuzi upload kama hazijatumwa, namna ya kuforce kutuma zije katika simu yako na uweze kuzipata kwa wakati mwafaka. Hii ni simple, ni rahisi sana. Langu jina Swaib Hassan Jiriwa, kwa Facebook, Twitter na Instagram nifuate kwa Jiriwas TV. Kwa namba ya simu 0716 43 73 11.